Kukifanya. Kwa hiyo nitaweka msingi kwa kiwango cha kutosha. Kwa kabla tujaendelea, wacha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki jina lako. Wewe ni Mungu wetu na ni Baba yetu. Tunapoanza somo hili leo lenye kichwa chenye maneno yanayosema jifunze kusemesha moyo wako kuwa hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa, tunalidhabihu somo hili kwenye madhabahu yako. Ninajua hili somo limebeba majibu ya watu, limebeba kuinuliwa, limebeba kutiwa nguvu na kuimarishwa kwa baadhi ya watu, na wengine litafanyika uponyaji. Asikose hata mmoja uliyemkusudia kwa namna yoyote. Na kila anayepata neema ya kusikiliza, e Mungu, ninamshikamanisha na upako huu ambao Bwana umeushikamanisha na somo hili. Tuvushe tulipokwama, tukauone mkono wako. Wale watakaoanza mwanzo tunatamani waendelee mpaka tutakapomaliza. Katika jina la Yesu, kusiwe na chochote kizuiacho kitakachomkwamisha kwenye mtiririko wa somo hili. Kwa damu ya Yesu tunaombea wanaotusikiliza kwa mtandao na wanaotusikiliza live kupitia mawimbi ya 107.7 hapa Dar es Salaam na mikoa ya karibu na kule Dodoma. Yesu, tushikamanishe kwa wingu na kwa upako wako. Katika damu ya Yesu na jina la Yesu, nitumie na mimi waandae wasikilizaji wetu pahali popote, wasikizishe na hiki kilicho cha kwako. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako. Amen. Kichwa cha somo kama nilivyokwisha kukutajia kina maneno yanayosema jifunze kusemesha moyo wako kuwa hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Jifunze kusemesha moyo wako kuwa hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Tungeamua kukitenganisha hiki kichwa cha somo letu katika vipande viwili, tungeona mambo yafuatayo. Eneo la kwanza, tungeona kundi la kwanza lenye kona iliyo na moyo. Kwa tungeona makundi matatu, sorry. Eneo la kwanza ni kundi lenye moyo, ambao kwa msingi wa somo letu maana yake ni moyo unaopita mahala ambapo hapana matumaini. Moyo unaopita mahala ambapo hapana namna ya kuweza kufarijika. Umekata tamaa, umevunjika, umefika mahali hauna namna ya kuweza kuona nuru mbele yake. Eneo la kwanza, moyo ni uwanja ambao unaonyesha ya kwamba hauna matumaini. Lakini eneo la pili ni mifupa mikavu. Kwa wale tuliosoma ile Ezekiel tuliona ni mifupa ya watu, sio wanyama. Sasa mwisho wa siku hili jeshi kubwa lilitokana na ile mifupa ambayo ilikuwa ni mifupa ya watu, lakini ni mifupa mikavu. Tafsiri yake ni nini? Ni mifupa ambayo hutarajii chochote. Na kama ni mikavu, manake imekauka, imepigwa na jua kiasi ambacho huwezi ukapata hata supu kama ingekuwa ni ya nyama ya wanyama wanaoliwa. Kwa ni kitu ambacho kimebaki kama takataka kisichokuwa na hadhi wala thamani. Lakini kuwa mikavu manake hakuna dalili ya chembe ya uhai ndani yake. Hilo ni eneo la pili. Lakini eneo la tatu, kumbuka, moyo uliokata tamaa, mifupa isiyokuwa na matumaini. Lakini tunaambiwa tusemeshe moyo uliokata tamaa ya kwamba hiki tunachoonyeshwa kwamba hakina matumaini kinaweza kuwa kitu chenye matumaini. Na si tu kitu chenye matumaini, kinaweza kuwa jeshi. Unapozungumzia jeshi, unazungumzia habari za watu wanaoshughulika habari za ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi. Ili nchi iwe salama, liko hili kundi la chombo cha usalama kinachoitwa jeshi. Sasa jeshi wenyewe wanajua namna walivyogawanya. Kuna jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi la anga, sijui kuna jeshi la magereza, viko vitu vingi. Sasa anasema kutoka kwenye moyo uliokata tamaa, mifupa isiyokuwa na matumaini inaweza ikawa ni kitu chenye matumaini ambacho kimebeba hadhi na thamani kubwa. Ukisoma namna ambavyo nchi za wenzetu walioendelea, miongoni mwa bajeti kubwa zinazoongoza ni bajeti za ulinzi, kuhakikisha vyombo vya ulinzi na usalama vinahudumiwa kwa kiwango cha kutosha. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini kipaumbele ni jeshi, kwa sababu wanajua pia nchi kubwa kwamba wakati wote wanaweza kaingia kwenye vita na vitu vingine. Sitaki kwenda kwenye hiyo kona. Nilichotaka ukione ni hiki, ya kwamba moyo uliokata tamaa, mifupa isiyokuwa na matumaini, inaweza ikawa ni kitu cha tofauti cha kipekee kinachofufua yale yaliyokufa na kurejesha matumaini tena kwa kiwango kikubwa. Sasa ningeweza kukwambia kama utangulizi ama vitu vya kutengeneza msingi wa somo langu, bila kujali mazingira unayoyapitia ni mazingira yanayokuvunja moyo, kukatisha tamaa, yanayokufanya ujione huna maana, huna thamani, huna hadhi. Kwa Mungu yawezekana kukufanya ukawa ni mtu wa tofauti na ni mtu wa kipekee. Inawezekana. Na ndo maana hili somo limekuja ili kuinua mioyo yetu ipate kufika mahali ione na kujua ya kwamba kwa Mungu inawezekana. Sasa kwenye utangulizi ninatamani nikuainishie mambo matano, manne ama matano hivi, tuone kadri muda wetu utakavyoturuhusu. Kwenye utangulizi ningeanza kukuambia mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza kwenye utangulizi, kuandika utangulizi ni kuainishia haya mambo. Nilikuwa naainisha kichwa cha somo kilivyokaa ili uweze kuona tunaenda wapi. Nadhani tunaweza kuwa umepata picha sasa kule tunakwenda. Kwenye utangulizi namba 1, andika maneno yafuatayo. Hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya katika maisha ya kila siku. Hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya. Ninajua unaweza ukaguna, na hasa unapojua ya kwamba unapita kwenye jambo fulani. Chochote tunachopitia kwenye maisha yetu havitokeagi kwa bahati mbaya. Kila kitu kina sababu. Kila kitu kina kusudi. Kila kitu kimebeba ajenda nyuma yake. Bahati mbaya sana, watu wengi tunapopita kwenye vipindi vigumu, tunayatazama mambo kwa maumivu, kwa kilio, kwa majonzi. Mtu akiachika kwenye mahusiano analitazama kwa jicho la kwamba yeye amedharaulika. Mtu akiumwa anatazama kwa ajenda ya kwamba Mungu amemwacha. Mtu akifeli kwenye biashara analitazama kwa jicho la kwamba Mungu hasikii maombi yake. Mtu akipita mahali popote panaposababisha maumivu, hatulitafuti hilo jambo kwa mfumo chanya ili kujifunza kilichobebwa na hilo jambo. Tunatazama kila kitu kwa ubaya. Hata huo ubaya ukiutazama kwa jicho la kimbingu, kama ni Mungu ameliruhusu, unaweza ukaona kitu cha tofauti na cha kipekee sana. Wako wale watu wachache waliopata ujasiri huo katikati ya ubaya kuutazama wema. Walikuwa ni watu wa tofauti sana. Walikuwa ni watu wa kipekee sana. Hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya. Sijajua kama huko mbele tutaligusia hili kwa namna hii, lakini ukitaka kuelewa hili, nenda kwa mwanamke mjamzito, utaelewa vizuri sana. Wakati wa ujauzito ni wakati wa purukushani nyingi, maumivu na mabadiliko ya kila kitu, ngozi kubadilika, maumivu kwenye jointi, kiuno, tumbo, saa zingine hali chakula anachokipenda, ni vurugu mtindo mzima. Lakini pamoja na purukushani hizo zote, halitazami lile jambo la maumivu wakati wa ujauzito katika mfumo hasi ya kwamba hiki ni kitu kibaya. Katikati ya hayo maumivu, akifunika macho, anaona picha ya mama anayenyonyesha mtoto. Maumivu yote yanakata, tumaini jipya linaingia katikati yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haoni tena ubaya katikati ya hilo. Anaposikia maumivu ya kiuno kinakaza, akifunika macho anamwona mtoto anayemtuma dukani kununua chumvi na sukari. Anasahau, yani yale maumivu yote yanakwisha. Lile tumaini jipya ndani ya moyo wake linachipuka.
Anaona kitu kilicho bora kuliko maumivu ya muda. Anajitia moyo hata katikati ya maumivu. Niliwahi kusema saa zingine kwamba kinachomfanya kuku tetea akae kwenye kiota siku 21 kwa nidhamu. Wale waliofuga kuku wa kienyeji wanajua, anafunga kila kitu, kila kitu. Anatamia mayai yake, anakaa kwenye kiota kwa nidhamu. Sikiliza, wale waliofuga kuku wa kienyeji wanajua, toka anafunguliwa kwenye banda mpaka anaporudishwa kwenye banda, anachalua wakati wote, anataka kula. Lakini wakati wa kuatamia anafunga kula, kunywa na kila kitu. Amekaa kwenye kiota, anakaa masaa mengi kwenye kiota, dakika chache anakwenda kwa ajili ya huduma chache chache na kwenda kula na kurudi tena kwenye kiota. Hata kama kiota kina miba, hata kama kiota kina siafu, hata kama kiota kina utitiri, haondoki kwenye kiota chake. Kwa nini? Akili ya tetea inawaza siku ya 21 atasikia sauti ya kifaranga. Hakuna baya, hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani nikukumbushe kwamba hata hilo unalolipitia wewe binafsi haliko kwa bahati mbaya. Bila kujali likoje, bila kujali limekuumizaje, mengine ni kweli yanatufedhehesha na kutudhalilisha. Kama ni Mungu ameruhusu ulipitie, sio kwa bahati mbaya. Najua ni neno gumu sana, narudia tena kusema sio kwa bahati mbaya. Kwa nini? Huyu Mungu hana bahati mbaya. Oh, huyu Mungu mmoja ni wa ajabu sana. Waimbaji wametukumbusha sana juu ya hilo. Sasa hebu nikuonyeshe huu mstari utakusaidia kupata kile ninachotamani ukione. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mithali. Mithali, kama uko karibu na Biblia kwako, fungua Mithali. Natafuta Mithali 16 mstari wa 4. Mithali 16 mstari wa 4. Mungu wa ajabu sana. Kuna wakati anaiona mioyo yetu kuliko vile tunavyojiona sisi, halafu anataka kuachilia jibu. Angalia Mithali 16 mstari wa kwanza. Natafuta kipengele cha A kwenye huo mstari. A tu, kipengele kile cha kwanza. Anasema Bwana amefanya kila kitu, kila kitu kwa kusudi lake. Kila kitu kwa kusudi lake. Ukisoma Injili ya Yohana 4:24, hii sikuiandaa kwenye notes za kwangu, anasema Mungu ni roho. Kwa wale tuliokuwepo nao kwenye somo lililopita tulikumbushana Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kile kipande cha kwanza anaposema Mungu ni roho, mchungaji wangu aliwahi kunifundisha kwamba Mungu ni roho, manake yuko hapa na ana uwezo wa kuwa mahali popote na wakati wowote. Nataka nikuonyeshe lile jambo la kwamba hakuna jambo linalokuja kwa bahati mbaya, na kwamba kila kitu Mungu amekiumba kwa kusudi lake. Unaweza ukasema, unawezaje kuniambia kila jambo ninalolipitia, hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya, wakati hili ninalolipitia limejeruhi moyo wangu, unavuja damu, limelalua moyo wangu, macho yanabubujika na machozi, limenifanya nisijue nini maana ya kucheka na kutabasamu. Utasemaje sio bahati mbaya? Nenda kwenye ile Yohana 4:24. Kama tumesoma ya kwamba Mungu ni roho, tafsiri yake ni nini? Wakati hilo jambo linatokea, alikuwepo, alikuwa anaona na alikuwa na uwezo wa kuzuia. Narudia tena kwa tafsiri ya Mungu ni roho ya ile ya mchungaji wangu alioniambia, manake yuko hapa na wakati wowote mahali popote ulimwenguni. Maana yake wakati jambo hilo linatokea, hilo hilo la kwako, hilo hilo lililokuumiza, Mungu alikuwepo. Mungu alikuwa anaona, Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia, sababu hashindwi na lolote. Kama ameruhusu likupate, ana sababu. Wanasema mtumishi, unasema tu kwa sababu alijakupata wewe. Tunazungumza kwa kona ya kimungu, sio kwa kona ya kimimi. Mimi na mimi nina moyo kama wa kwako. Inawezekana na mimi ningeumia. Lakini kwa jicho la kimungu, kwa mtazamo huo, Mungu kama ameruhusu hajakosea. Kila kitu amekifanya kwa kusudi. Unasema sasa unamaanisha nini? Kwenye hilo fanya hivi, futa machozi, halafu muulize Mungu swali hili: unataka nijifunze nini? Katikati ya msiba unataka nijifunze nini? Katikati ya kuferi biashara unataka nijifunze nini?
Katikati ya maumivu haya ya watoto kubadilika, unataka nijifunze nini? Katikati ya ndoa hii kuyumba kiasi hiki, unataka nijifunze nini? Katikati ya kuachwa huku na mume na watoto na kodi za nyumba, unataka nijifunze nini? Ukijua kilicholengwa ndani yako kutanyenyuka ile namna ya matumaini, kama kwa mwanamke mjamzito na kama kwa kuku tetea. Utaiwaza kesho iliyobeba kitu chema kuliko maumivu ya muda mchache ambayo Mungu amekuruhusu yapitie kama darasa. Hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya. Ningekwambia jipige pige kifua, ungesema mtumishi, hapana, sijaelewa. Lazimisha tu, sema hata hili ninalolipitia halipo kwa bahati mbaya. Jambo la pili kwenye utangulizi, nimesema leo tunatengeneza msingi. Jambo la pili, Mungu huwa hana bahati mbaya, ama Mungu huwa hakoseagi. La kwanza tumezungumza kwamba hakuna linalotokea. La pili, tunataka tumwone Mungu kwenye kona ya Mungu, kwamba Mungu huwa hana bahati mbaya, hakoseagi. Lolote analolifanya popote, narudia tena hiyo sentensi, lolote analolifanya popote, bila kujali wewe ama na watu wengine wanalionaje, wananufaikaje ama linawaingiziaje hasara, kama ni Mungu ameruhusu, hajakosea. Narudia tena, hajakosea. Kama ni Mungu, ukishajiridhisha ya kwamba ni Mungu, hajakosea. Kwa nini hakoseagi? Yaani hata kama hilo jambo kwetu halina faida, ukiliona lipo, hajakosea. Ukitaka kujua Mungu ni wa ajabu, ameumba watu warefu na wafupi. Angeweza kutumba wote tukafanana, tukawa kimo kimoja, ulimwengu mzima. Kuna warefu na wafupi, hajakosea. Kuna wanene na wembamba, hajakosea. Kuna weusi kama Mwalimu Wito na weupe, hajakosea. Kila alichokifanya anakusudi. Ndivyo mstari wa Mithali 16:4 tuliousoma. Kila kitu amekifanya kwa kusudi, hakoseagi. Sisi binadamu ndo tunaweza tukakosea, lakini sio Mungu. Ukishajua ninapopita ni Mungu ameruhusu, usije ukaanza kutafuta namna ambavyo Mungu amekosea. Unaweza ukaipata, lakini nje na kila ambacho Mungu amekikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usije katikati ya mazingira hayo ukaanza kuona kama vile Mungu amekuonea. Haoneagi. Yeye ni baba yako. Anawezaje kukuonea wakati wewe ni mtoto wake? Hebu twende Zaburi ya 33:11. Zaburi 33:11. Nimesema leo tunatengeneza msingi na sina haraka. Unakimbilia wapi wakati unatakiwa watu waelewe? Unakimbilia wapi? 33 mstari wa 11. Angalia kilichoandikwa. Anasema shauri la Bwana litasimama. Tena sio siku moja, milele. Angalia kipande cha pili. Makusudi ya moyo wake vizazi hata vizazi. Ningekutazamisha kwa kona hii ungeelewa zaidi. Shauri la Bwana litasimama milele. Makusudi ya moyo wake yatadumu vizazi na vizazi. Sasa ukitaka kuelewa zaidi, ngoja nikupeleke kwenye tafsiri ya neno. Huko unaweza ukapata tafsiri itakayokusaidia zaidi. Hapo hapo kwenye hiyo Zaburi, Zaburi 33 mstari wa 11. 33:11. Nasoma mstari huo huo lakini kwa tafsiri ya neno. Angalia Biblia inachoandika huku. Kula amesema shauri, huku anasema lakini mipango ya Bwana inasimama imara milele. Unaona hiyo sentensi aliyoitumia? Sio tu kwamba inasimama, sio kwamba itadumu. Anasema mipango ya Bwana inasimama imara, sio siku moja, milele. Anasema makusudi ya moyo wake kwa vizazi, anasema makusudi ya moyo wake kwa vizazi vyote. Maana yake yatadumu katika vizazi vyote. Alichokikusudia Bwana Kitasimama imara, lakini hakiendi kizazi kimoja, kwa maana ya wastani wa miaka 25 mpaka 30 inayotengeneza kizazi kimoja kwa tafsiri ya kamusi, lakini kwa tafsiri ya Biblia kizazi kimoja ni miaka 100. Anasema ni kizazi, vizazi vyote, maana yake kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na kile kingine kinachoendelea. Kusudi la Bwana litadumu milele likiwa imara. Kwa nini? Anachokikusudia hakoseagi. Sisi tunaweza tukafanya reshafting, tunaweza tukafanya mabadiliko, tunaweza tukafanya amendment, tukabadilisha huko ndani ili viweze kufanyika bora zaidi, lakini cha Mungu alichokianzisha kinadumu imara vizazi na vizazi. Kwa nini? Hakina makosa. Chochote anachokifanya Mungu si kwa bahati mbaya, hakina bahati mbaya. Kwa nini? Mungu hakoseagi na hana bahati mbaya. Lakini nikuongeze mstari mwingine hapo kutoka kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu 42 mstari wa 2, uone kitu kingine ambacho kimeandikwa kwenye hiyo kona. Nitasoma kwa tafsiri ya neno halafu nitarudi kwenye hii Biblia ambayo tumeizoea. Tafsiri ya neno za Ayubu 42 mstari wa 2. Ayubu 42 mstari wa 2. Angalia kilichoandikwa kwenye hiyo kona, mstari wa 2. Anasema hivi: najua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote, wala hakuna mpango wako unaoweza kuzuilika. Umeona hiyo sentence? Narudia. Najua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote, sio moja. Huyo ni Mungu ambaye ni Roho, anaweza kufanya mambo yote, wala hakuna mpango wako unaoweza kuzuilika. Sasa hebu turudi kwenye Biblia kawaida. Angalia ni pale pale Ayubu, nitaka pale pale kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu 42:2, 42:2. Angalia kilichoandikwa kwenye hiyo kona, 42 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Mungu anayefanya mambo yake bila kukosea wala kwa bahati mbaya, anasema makusudi yake hayawezi kuzuilika. Hakuna wa kuzuia kilichokusudiwa na Bwana. Cha kwanza, hakosei na hakuna wa kuzuia. Niruhusu nikupe jambo la tatu. Jambo la tatu kwenye utangulizi. Cha kwanza nimekuambia hivi, hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya. La pili nimekuambia Mungu hana bahati mbaya wala hakoseagi, na kusudi lake hakuna anayeweza kulizuia. Kwa chochote alichokiamua kifanyike kwako, hakuna anayeweza kuzuia. Chochote ambacho Mungu amekikusudia, makusudi yoyote ambayo Mungu ameyakusudia kupitia wewe kuyafanya kwa watu wengine, hakuna anayeweza kukuzuia. Haimaanishi hautakumbana na upinzani, lakini hakuna anayeweza kuzuia. Jambo la tatu, wewe haupo kwa bahati mbaya. Narudia tena, nikikuona wewe unayenisikiliza popote ulipo, haupo kwa bahati mbaya. Unaweza kusema, mtumishi, hujajua tu, nyumbani hawaniheshimu, mimi ni mzaliwa wa kwanza, wadogo zangu wananidharau kwa sababu wao wamesoma, wana mali kuliko mimi. Narudia tena, haupo kwa bahati mbaya. Unasema mimi hakuna kitu ninachokifanya kikafanikiwa, kila ninachokifanya hakiendi, nadhani mimi Mungu alikosa. Haupo kwa bahati mbaya. Saa zingine kwa mila na desturi zetu, inawezekana wanapokutazama namna ulivyo na ulivyozaliwa na vitu vingine vyote, wamekuwekea na jina kwamba wewe ulizaliwa kwa bahati mbaya, haukutakiwa uwepo. Haupo kwa bahati mbaya. Natamani tuende taratibu. Hey, Mungu atusaidie. Angalia, iwe ni kwa namna uliozaliwa. Unajua, ninajua kuna watu walizaliwa nje ya utaratibu wa ndoa. Inawezekana baba na mama walikuwa bado hawajaoana. Katika purukushani za nenda rudi pale na pale, ukazaliwa wewe. Kwa tafsiri ya kawaida, makabila mengi, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, nje ya utaratibu, wana majina ya kwake. Hata kule kwetu Nyakyusani kuna jina lake, na wakikuita huwa ni jina gumu kidogo, yaani inaonekana kama umetengwa vile. Kwa nini? Kama baba na mama huyo hawataoana, manake mama akaolewa, baba akaoa kwingine, manake utajikuta wewe hauna mahali maalum. Ukienda kuishi kwa mama, unaenda kuishi na watoto wa baba mwingine. Ukienda kuishi kwa baba, unaenda kuishi na watoto wa mama mwingine. Kwa unajikuta wewe kuna vitu fulani huvipati. Na kwa Kinyakyusa huyu mtu anaitwa Msigwana.
Ni mtu ambaye hajazaliwa kwenye ndoa. Kwa kuna vitu huvipati. Yaani huwezi ukadeka kama watoto waliozaliwa kwa baba na mama halali. Kwa nini? Unaonekana ni mtu wa nje ya utaratibu. Sasa inawezekana wewe unayenisikiliza ni miongoni mwa aina ya mtoto huyo. Wacha tuende pamoja na mimi. Sikiliza. Siku unatunga, mimba yako inatunga, usije ukadhani baba na mama walipanga. Hawakupanga kabisa. Lakini haukuwa mpango wa baba na mama ili uzaliwe. Anayesababisha mimba ipatikane sio bidii ya baba na mama, ni Mungu mwenyewe. Swali ni hili, kwa nini aliruhusu siku hiyo mimba yako iweze kutunga? Unafikiri Mungu alishindwa kuzuia mimba yako isipatikane ikasubiria mpaka utakapoingia baba na mama wakaingia kwenye ndoa? Kwa nini aliruhusu siku ile mimba yako ipatikane? Kumbuka tulikotoka, yeye Mungu hana bahati mbaya na kusudi lake alilolikusudia haliwezi kuzuilika. Sasa najua hapa kuna maswali mengi. Kama ni hivyo, kwa nini Mungu aruhusu katika hili ambalo ni dhambi? Kuna vingine ambavyo ni nje ya akili za kwetu, hakuna anayeweza kujibu. Lakini wako watu wamezaliwa, na si tu kwamba wamezaliwa, wamezaliwa na wengine wamekuwa ni watumishi wazuri kanisani, watumishi wazuri serikalini, wamekuwa ni watu wanaotufaa. Kwa wewe unaweza ukaangalia tu namna aliyozaliwa ukaiona bahati mbaya, lakini Mungu anaiona kesho ya yule ambaye unamuona amezaliwa bahati mbaya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Na wengine hao ndio wamewatunza wazazi wao, hao hao waliovuruga ujanani, waliowatukana, waliotamani kutoa hizo mimba, wamegeuka baadaye wamekuwa msaada wa familia. Sasa lipi faida? Chanzo cha tatizo ama matokeo yanayoleta faida? Najua hapo kutakuwa na theolojia nyingi, mkiwa na maswali mengi yapeleke kesho. Lakini ninachotaka ukione ni nini? Kama ni Mungu anayesababisha mtoto atunge mimba kwenye tumbo la mama, sio bidii na matakwa ya watu, kwa sababu kuna watu wako kwenye ndoa halali za kindoa, wamekaa miaka kadhaa hawana ndoa. Wewe ilikuwa ni siku hiyo hiyo moja umetembea na huyo baba, umetembea na huyo mama, mimba hiyo ikapatikana. Mai kujiuliza ni kwa nini? Makusudi ya Mungu hayachunguziki na hakuna anayeweza kuyazuia. Ukiona ulizaliwa kwa namna hiyo, niko mahali hapa kukukumbusha ya kwamba hata kama wamekuambia hautarithi mali za baba yako na za mama ya kwako, haupo duniani kwa bahati mbaya. Ninazungumza na mtu mmoja aliyekata tamaa, mtu mmoja anayejiona alizaliwa kwa bahati mbaya, hataki kujishughulisha na lolote, hataki kuwaza nitaishije kesho, hataki kufikiri juu ya chochote cha kufanya. Nini? Anasema mimi nilizaliwa nje ya utaratibu. No, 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 no. Hiyo ni namna ya kibinadamu, lakini kimungu ina namna tofauti sana. Fuatilia ukoo wa Daudi, kulikuwa na Rahabu kahaba. Ninawaza ingekuwa kizazi hiki tungemnemu kahaba Rahabu ni mtu asiyefaa kuweza kuwa chanzo cha kizazi cha kifalme ambako na Yesu alizaliwa. Unaweza kusemaje kwenye hilo? Siko hapa kuruhusu ukahaba, tafadhali msije mkaniwekea maneno mdomoni, lakini ninachotaka ukione, bila kujali umezaliwaje, madamu umejikuta umezaliwa, wewe ni binadamu. Chanzo chako sio baba na mama, ni Mungu. Haupo kwa bahati mbaya. Lakini pia wako ambao wamezaliwa kwenye ndoa. Usije ukadhani ni wale walioko nje ya ndoa tu waliozaliwa bahati mbaya. Kwenye ushauri, tunapokaa na watu kwenye ushauri, tunakutana na kesi nyingi ngumu sana. Zingine zinatusaidia sana kupata vitu vya kufundishia. Angalia, inawezekana uko baba na mama walikuwa kwenye ndoa na sherehe kubwa ilifanyika kwenye ukumbi ule wa nini ule mnaojua ule wenye bei kubwa. Halafu wakaja nyumbani, wakafika mahali wakati wanasubiria sasa kupata mtoto. Cha kwanza, ziko familia ambazo niwahi kukutana nao wanasema, mtumishi, tulipooana tukakubaliana kwamba tusipate mtoto kwanza. Kwa nini? Mambo yao hayakukaa vizuri. Kwa wakakubaliana kwamba tukae miaka miwili mitatu angalau tufanye ABCD. Lakini maisha ya kindoa yakaendelea, halafu ghafla mimba ikapatikana. Tafsiri yake ni nini? Hata kama mtoto alipatikana, sio waliyemtarajia apatikane, kwa sababu amekuja nje ya matarajio ya kwao. Hiyo ni kona ya kwanza. Lakini ya pili, inawezekana wamepata mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike. Ile tu kupata mtoto wa kwanza wa kike, wanatarajia mtoto wa pili awe wa kiume. Ndivyo familia nyingi zinavyotamani. Sasa wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike. Fikiri wewe ndo wanne afu kuja wa kike yule yule. Sijui kadhani ulipokelewa kwa mikono salama na wala kwa furaha.
Nenda kwenye familia zilizopata aina moja, ama ilikuwa ni wa kwanza wa kiume, ukiuliza mtoto gani, kama baba yake. Wa pili alipokuja ambia mtoto gani? Dume. Fikiri watatu aliitwa jina gani? Na fikiri wewe ndio wa nne uliyekuja jinsia ile ile. Sijui kadhani ulipokelewa kwa mikono ya furaha. Haya, namna nyingine inawezekana kaka au dada aliyetangulia yuko kwenye korasi ya kunyonya, ndio yuko kabisa ananyonya, halafu ghafla mwezi wa 9 huko wa 8, wakati huyu bado ananyonya, ndi mimba nyingine. Uwe na uhakika baba na mama walikaa kikao cha dharura, hii mimba tutoe au ibaki? Mbona huyu kakaka au dada yake bado hajamaliza kunyonya, anakujaje mapema hivi? Watu watatuelewaje? Tutoe hii mimba, tutaonekana hatuna break. Kwa uwe na uhakika kama tofauti ya kwako na kaka na dada aliyekutangulia haijulikani ni miaka ama ni miezi kadhaa, ujue umo kwenye hii sentence. Usije ukadhani ulipokelewa kwa mikono miwili. Lakini ya mwisho, inawezekana baba na mama wamepata watoto waliowataka watatu, wanne, watano, vyovyote vile. Wakafika mara kasema, kwa hii idadi sasa bwana inatosha, ili angalau tupate muda wa kuwatunza na kuwalea na shughuli zingine, kwa hiyo inatosha. Halafu wameenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tano, wa sita, wa nane, mtoto ndi mimba nyingine. Halafu huyo mtoto ndo wewe. We angalia tofauti tu ya aliyekutangulia na wewe. Wenzako walikuwa wanapishana miaka miwili mitatu, miwili mitatu. Kutoka kwa aliyekufuata wewe mmepishana miaka 7. Unajua hata ukimuuliza mama hana majibu, lakini usije ukadhani walikupokea kwa mikono ya furaha. Mama anamlaumu baba, baba anamlaumu mama. Mwisho wa siku wanatamani kutoa hiyo mimba, wanasema sasa tutawekaje? Watoto wote wameshakuwa watu wazima, itaonekana sasa na sisi tumefika mahali. Yani kuna vikao vingi vilitangulia hapo vikasemwa, hawajakuambia, lakini wacha mimi nikwambie, usije ukadhani ulipokelewa kwa mikono miwili. Tungeweza kutaja na kutaja na kutaja mpaka kesho. Niliwahi kupata ushuhuda wa dada mmoja ambao ulinifanya ndani yangu nisikie kulia. Huyo dada anasema niliishi maisha magumu sana kutoka kwenye mkoa fulani, sitaki kutaja. Anasema baadaye rafiki yake akawa amepata kazi ya udada wa nyumbani, mdada wa kazi Dar es Salaam. Kwa wakawa wanawasiliana kwa sababu alikuwa na namba ya simu. Kwa hiyo akimpigia simu yule wa kijijini, wa mjini anasema sasa hivi nimeshamaliza kazi. Saa ngapi? Saa 5. Nimeshamaliza kazi hapa, naangalia TV tu hapa mwenzangu. Huyu mwenza akamwambia mimi ndo naenda shambani kulima vinyungu, wewe unaniambia unaangalia TV. Na kwaja akamwambia ndo kazi zimeshaisha Dar es Salaam bwana, ni muda mchache tunafanya kazi, unakaa muda mrefu unaangalia TV. Yeye anaenda kulima huko mpaka saa 9, anarudi yuko hoi. Rafiki yangu nasema, akamwambia ndo niko hapa, nimetoka dukani kununua, nataka nipike, nimetoka kula chakula, ndo nimelala. Unalalaje sasa hivi wenzako tuko kazi? Naambia ndo maisha ya mjini. Kwa hiyo ghafla yule binti akaanza kutamani kuja mjini. Akaona kule kijijini kuna msoto, kuna kazi ngumu kweli. Alipowaeleza baba na mama wakamgomea, wakamwambia tunajua maisha ya mjini yalivyo, sivyo unavyofikiri. Maisha ya mjini ni magumu, utaenda kwa nani? Watu ambao huwafahamu unawezaje kwenda kuishi naye? Wakajaribu kumtengenezea mazingira binti asiende. Binti akaambia nitaona namna ya kufanya kimoyomoyo. Akalima vibarua, akapata nauli, akajua Dar es Salaam ni sawasawa na kule Mwakaleli tuku nyumbani kwetu. Akapanda mabasi yanayokwenda Dar es Salaam bila kumwaga baba na mama. Anasema mtumishi, nilifika wakati huo stendi iko pale Ubungo. Anasema nimefika Ubungo, dereva na kondakta anambia ndo mwisho binti, huna mtu wa kukuchukua. Anasema ndo nikaanza kujikokota, nachukua kabegi kangu nikashuka, naangalia hapo chini hakuna ninayemfahamu. Anasema ndo nikajua nimeuingia mji. Akasema nikajipa moyo kwamba kama yule rafiki yangu ana maisha ya kuangalia TV na kulala mchana, basi na mimi nitampata mtu. Anasema nikatoka pale stendi ya Ubungo, siku ya kwanza imeisha, sijapata mtu wa kuweza kumweleza chochote. Kila ninayemwona yuko busy na shughuli zake. Anasema siku ya pili njaa ikaanza kuuma na hela alizokuwa nazo zinakaribia kuisha. Akawa kila akimwona mama mtu mzima anamuita, anamweleza story, akamwambia no, siwezi nikakuchukua mtu ambaye sikujui, sifahamu umetokea wapi. Siku ya tatu amekaa na njaa, siku ya tatu anasema akamvaa mama moja, akamweleza kwa machozi. Yule mama akambeba kwa huruma, akaenda naye nyumbani kwake, akamwambia binti, nimekuchukua lakini sitamani tukae na wewe tu hivi hivi, nitakupeleka kwa barozi na kwa utaratibu mwingine tuandikishane ili lolote likitokea nijue nini cha kufanya. Akamwambia haina shida mama. Akaenda pale akakuta mazingira aliyokuwa anaambiwa kwenye simu ni tofauti. Huyu mama alikuwa na watoto wadogo karibia watatu, wanapishana miaka miwili miwili, kwa wote wanahitaji huduma. Akajikuta natakiwa amke saa 11, anasota na hao watoto akisha wameoga, wamekunywa uji, wamepelekwa shule, akija hapo afue, amepiga deki, amefanya shughuli zote, na mama akarelax.
Wamama Mungu anawaona. Akamwachia yule binti kazi zote. Mwezi wa kwanza hajalipa mshahara, mwezi wa pili hajalipa mshahara. Akimuuliza anapiga chenga, akimuuliza alipoona amezidi akamwambia, sikiliza, nilikuokota wewe huko barabarani, usinisumbue. Kwanza chakula na hapa ninakulaza bure, wewe hutakiwi kunidai mshahara. Dada kikaanza kumuuma, akaona ni afadhali kulima vinyungu kuliko maisha ya haya mjini. Alitegemea atapata mshahara asaidie wazazi wake, hana tena hayo mazingira. Akapambana, akapambana, ulipofika mwezi wa sita akasema inatosha. Anataka kurudi kijijini, hana nauli. Akafanyaje? Akaamua kutoroka. Bahati nzuri mahala alipokuwa anakaa ilikuwa karibu na Ubungo. Kwa akauliza uliza, akauliza uliza, akafika Ubungo. Akasema nikifika Ubungo nitajieleza. Akaenda kwenye basi la kwanza, jamani naenda mahali fulani, nauliza mabasi, akamwambia mabasi yale pale. Amefika, akamfuata kondakta, akamwambia hey, unasemaje binti? Anasema ninataka kwenda mahali fulani, sina nauli, mnisaidie tu. Akamwambia hakuna cha bure hapa. Hapa ni nauli, leta nauli. Akasema sina. Anajitahidi kueleza, wako watu wako bize, wanakimbizana na magari kuondoka. Anasema mpaka inafika saa 5 hakuna gari, magari yote yameshaondoka ya kwenda mkoani kwake. Akamweleza kijana mmoja, akamwambia sikiliza binti, nenda pale kuna magari yameandikwa IT. Sasa msiniambie IT zinaenda mkoa mmoja, zinaenda mpaka mikoa yote, msitake kuniwekea maneno mdomoni. Kwa akasimama pale anapiga mkono yale magari, akiona IT anapiga mkono magari, anasema yakapita magari 5, la 6 ndo linakuja kusimama. Akaja dereva mmoja akamwambia unasemaje binti? Akajieleza yule binti toka siku ya kwanza ametoka nyumbani mpaka siku anarudi. Mwisho akasambia ninaomba unisaidie kunipeleka nyumbani, sina nauli, nilichobakiwa nacho ni nguo hizi. Yule kijana alikuwa kijana tu, anasema alikuwa kijana mdogo. Akamwambia ingia kwenye gari. Akasema asante Mungu. Akajua sasa anarudi nyumbani. Anaenda, wamesafiri, wamefika, giza likaingia. Yule kijana akamwambia sikiliza, usije ukadhani nakubeba bure, mimi ninalala hapa kwa lazima ulipie. Asikia na afahamu. Yule binti akajitahidi kujitetea na kujieleza kwamba ninaomba tafadhali, akamwambia vinginevyo ninakushusha hapa. Mwisho wa siku akajikuta ameingia kwenye hilo tendo. Wamemaliza asubuhi, akaendelea na safari, akafika kwenye ule mkoa. Bahati nzuri vijiji vya kule nyumbani kwao kwa anavifahamu, kwa akamwambia nishushe mahali hapa. Akashuka, akatembea kwa mguu, akafika nyumbani kwao. Nyumbani walikuwa wanajua ameshakufa, hakuna mawasiliano kwa sababu simu aliuza ili kuongezea nauli ya kwenda Dar es Salaam. Ameondoka hana kitu, anarudi hana kitu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili kimya, akina mama wamenielewa. Mwezi wa tatu kimya. Ghafla anaanza kutapika, mama anashangaa, vipi? Ambia mimi sijui kitu. Usije ukawa umeniletea ujauzito kutoka huku uliko kwenda. Akamwambia mama hapana. Baadaye anakwenda kupima mimba miezi 4. Fikiri huyo mtoto ndio wewe. Amekutana na baba siku hiyo, wameshiriki siku hiyo, mimba imepatikana, hamjui huyo baba, hafahamu hata jina lake, alafu ana mimba yake. Unalionaje hilo? Nini ninachotaka kusema? Bila kujali wazazi walitarajia ama hawakutarajia uzaliwe, haukuwa kwenye mpango ama ratiba yao, hawakutaka uzaliwe wakati huo, alafu wewe ukatokea. Bado wewe haupo duniani kwa bahati mbaya. Narudia tena, bado wewe haupo duniani kwa bahati mbaya. Wewe sio matokeo ya baba na mama, ni matokeo ya Mungu muumba mbingu na nchi. Yeye ndiye aliye sababu ya uwepo wako. Kwa hiyo wewe upo kwa kusudi na kwa mpango wa aliyekuumba. Na ndio maana kusudi hilo, hata saa zingine walipotaka kutoa mimba ama walipojaribu kutoa mimba hawakufanikiwa. Niliwahi kukutana na kesi moja ya binti moja akiwa form 3, alipogundua na ujauzito alijaribisha kutoa mimba mara 8. Anasema mtumishi, mimba haikutoka. Ndo mtoto huyu hapa. Mara 8. Anasema mpaka nikaenda kuuliza pombe zile ambazo ukinywa zinaunguza mtoto tumboni, zimeandikwa kabisa hizi hazitaki kutumika kwa mwanamke mwenye ujauzito. Nilikunywa ili mradi tu hii mimba iharibike. Mara 8. Mtoto hakutoka. Nataka nikwambie, hata kama mimba yako ilikusudiwa kutolewa, haupo duniani kwa bahati mbaya. Narudia tena, haupo kwa bahati mbaya.
Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa maana mno. Wewe ni wa muhimu kupita maelezo. Mazingira hayo yasikutenge na kesho yako iliyo bora, yasikutenge na kusudi la Bwana. Wako watu wamefia hapo, wako watu wamekatishwa tamaa hapo, wako watu wamevunjwa moyo kwenye mazingira na kwenye kona hiyo, wamejikuta hawawezi kufanya chochote, wanajiona wao hapo ndio mwisho. Kwa anaishi maisha ya hovyo hovyo, anaishi maisha ya ilimradi. Ukiuliza nini, akasema mimi nilizaliwa kwa bahati mbaya, kwa ninaishi kwa bahati mbaya tu. No, nataka nikukumbushe, aliyekuumba, aliyeingia gharama kukufanya uwe hivyo ulivyo, aliyehusika kutunza maisha yako wakati mimba zingine ziliharibika, wengine walifia leba wakati wanazaliwa, wengine walikufa utotoni. Wewe umefika huo umri wa kujitambua, wewe ni wewe. Usije ukadhani ni nguvu za kwako. Yuko anayeingia gharama anayeingia gharama kwa ajili yako. Ile Zaburi ya 121 inazungumza vitu vigumu sana. Daudi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Anaendelea kuainisha ya kwamba asiyewacha mguu wake usogeze, jua mchana wala mwezi usiku lisikupige. Bwana atanilinda na mabaya yote, Bwana atanilinda niingiapo na nitokapo. Maana yake yeye yupo kubeba dhamana ya ulinzi na usalama wa kwako. Haupo salama kwa sababu ya bidii ya kwako, sio kwa sababu ya chakula unachokula, sio kwa sababu ya vyombo vya ulinzi na usalama, japokuwa vina nafasi ya kwake. Wewe upo kwa sababu Mungu amekusudia uwepo. Kwa narudia tena kusema, wewe ni wa thamani, wewe ni wa maana, wewe ni wa muhimu, hata kama kabila na familia yako imekupa jina la kwamba wewe sio mtu wa maana. Nikiendelea hapo tutakosa muda wa kusikiliza mahitaji. Inatosha kwa leo. Mungu abariki neno lake. Tukionana Ijumaa tutaendelea baada ya hapo. Usipange kukosa Ijumaa kwa sababu tutaendelea mahali hapo na utapata connection nzuri. Kumbuka kichwa cha somo, usemeshe moyo wako kwamba hata mifupa mikavu inaweza kuwa jeshi kubwa. Mungu abariki sana. Amen.